Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana.
Ninakutegemea. Somebody just speak to the Lord. Just tell the Lord that you are the one I rely on. I depend on you today. I depend on you. I depend on you. I depend on you. Because He's always, each and every time, He's always dependable. Whenever we call upon His name, He's always there for us. And He said that those that call upon me, I will answer them and I will show them mighty things which are in secret realm that they not know. Ambia tu Bwana, ninakutegemea, ninakutegemea Bwana. Inua tu sauti yako mpendwa, ambia tu Bwana, ninakutegemea siku ya leo, ninakutegemea katika ibada ya leo. E Bwana, ni wewe ninakutegemea, ni katika mafundisho ya leo. E Bwana, ninakutegemea, ni katika neno la siku ya leo. E Baba yangu, ninakutegemea licha nimesongwa na mawazo, licha nimefikishwa katika ukuta, licha nimeshushwa chini, licha nimesimangwa, licha nimenenewa mabaya, licha nimenenewa mambo ya uongo, licha nimetusiwa, licha nimedharauliwa. Ambia tu Bwana, Bwana, ni wewe ninakutegemea, ili kwamba ukatende. Ni wewe ninakutegemea siku ya leo, ninakutegemea hata maadui wakiwa wameinuka kivipi, wakiwa wameinua mishale ya kwao ili kwamba wakuweke chini. Ambia Bwana, ninakutegemea. Ambia Bwana, ninakutegemea licha ya kwamba ndoa yako imefika mwisho. Ambia tu Bwana, nakutegemea. Ni wewe tumaini langu, ni wewe msaada wangu. Ah, ni jiwe kuu la pembeni, ni mwamba imara kila wakati. He is our stepping stone. Whenever we step unto him, we shall never regret, because he is the mighty one. He is King of kings. Whatever he speaks, so it shall be. And the Bible says that whatever he speaks, it shall be. He's not just a mere human being that he may say something without fulfilling it. Ambia tu Bwana Mfalme, ni wewe ninakutegemea. Baba, tunakutegemea mahali hapa, tunakutegemea katika madhabahu haya, tunakutegemea Baba, ni wewe tunakutegemea, ni wewe tunakutegemea, ni wewe tunakutegemea Bwana, ni wewe tunakutegemea, ni wewe tunakutegemea. We depend on you and we trust upon you because your word says that those that depend on you and those that trust upon you, they are like a mountain of Zion that will never be shaken nor trembled, because each and every time as mountain surrounds Jerusalem, that is how you surround us with your angel and Holy Spirit each and every time. Father, go with us, lead us, Father, lead us, uplift us, my Father Lord, change our destinies because you're mighty Lord. We worship you, we bless you. In Jesus' name, Father, we pray. Pigia tu Bwana makofi mazuri mpendwa. Ah. Pigia Mungu makofi mazuri. Unajua, ungelikuwa unajua ni nani unapigia makofi, hata ungelikuwa umeketi chini, ungelikuwa umesimama, wengine wangekuwa wameruka na viti. Manake kama angelikuwa ni mwanasiasa yuko mahali hapa, watu wangekuwa wanaruka kwa sababu wanajua kuna kitu wataondoka nacho. Lakini being that these are spiritual matters, najua ya kwamba what we are expecting today is more than that of politicians. Amen. Maanake kinatoka kwa mfalme ambaye ni Mungu. Haleluya. Apigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Bwana jamani. Pigia Bwana makofi mazuri. Ah! Yes. Nataka kanisa ambalo liko alive. We want to praise God. Ambia mwenzako nataka. Ambia mwenzako leo kinaeleweka. Ambia tu mwenzako leo kinaeleweka jamani. Leo lazima kieleweke. Leo lazima shetani anijue ya kwamba mimi nachezeanga Mungu. Yes, we want to please God. We want to praise God. Ah. Inua mikono.
Mkono yako hivyo jamani, weka mkono wako juu. Hey, bro, unanirudisha kwingine. Tunataka kumsifu Mungu. Haleluya. Hey. We want to praise God. Hey. Weka mikono yako hivyo jamani, weka mikono yako hivyo. Haya, pigia tu Bwana makofi. Piga makofi yako twende. Piga twende. Ongeza tena. Weka pause kidogo, alafu anze kucheza kidogo. Ukililia shetani jamani. Twende. Ai. Twende. Cheza kama nita. Twende.
Cheza, cheza Yesu. Cheza, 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 cheza. Shika kichwa yako, shika mabega, shika kiuno. Zunguka, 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 zunguka. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza, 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 cheza. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nataka kila mtu ashike bendera yake sasa. Twende. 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 Twende namna hii. Twende namna hii. Twende. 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 Kama umebarikiwa, mikono kwa hewa, shusha kwa mabega, weka kwa kiuno. Ai. Gose, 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 gose. Gose, gose. Bwana asifiwe. Wapi dancers kwa nyumba ya Yesu? Kama wewe ni dancer, njoo njoo tu hapa mbele, na wenye wako nyuma tafadhali kujeni hapa mbele. We want to dance to the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tumchezee Yesu, ni kama tutamchezea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haya, shika bendera yako namna hii sasa. Shika bendera yako namna hii. Kama wewe ni dancer, njoo hapa mbele wanapoendelea kutengeneza mitambo. Haya, twende, twende, twende. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Twende. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea. Cheza. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera ya wokovu sasa inapepea. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza. Asante Baba, naweka kombe na yenu nasa leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Ruka kwa Jehova. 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 Ruka kwa.
Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, Yesu, mapenzi yako, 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 uzima wangu wote nakupa Baba, wote nakupa, ni maisha yangu yote nakupa Baba. Inua mikono yako, weka hiyo. Chezea tu Mungu jamani. Twende. Ai. Ai, ai, ai. Haya, cheza kidogo jamani, chezea Mungu. Cheza. Weka tu mguu wako kidogo. Kidogo tu jamani. Cheza. Cheza. Anasema yeye anaweza jamani, kila jambo. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza jamani. Ai. Ai. Tunamuinua Yesu jamani kwa kucheza tu. Tunachezea Yesu jamani. Cheza, cheza, cheza. Cheza. Ai. Twende. Twende. Simuachi Yesu. Simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu. Simuachi Yesu. Simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu. Hata iweje, simuachi Yesu. Simuachi Yesu. Simuachi Yesu. Hata waniseme mimi simuachi Yesu. Hata wanisimange mimi simuachi Yesu. Hata wanitukane mimi simuachi Yesu. Hata waseme ninajifanya, simuachi Yesu. Hata waseme ninajiinua, simuachi Yesu. Hata waseme mimi sitaweza, simuachi. Hata waniseme mimi simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu. Niwe kwa magonjwa, niwe sawa, simuachi Yesu. Wanitusi, wasinitusi, simuachi Yesu. Wanisimame, waniweke chini, simuachi Yesu. Yeye ni mwema maishani mwangu Baba, yeye ni Baba, anatawala. Yeye ni Mungu, mimi simuachi Yesu. Aye. Aye, simuachi Yesu. Aye, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka tu mikono. Ni wa uwezo, ni wa uwezo, uwezo yote kweli, haleluya, ni Mungu wetu. Anasimama, anajiwanga, uwezo yote kweli, haleluya, ni Mungu wetu. Twende. Anasema anajiwanga. Ni uweza yote kweli, haleluya, ni Mungu. Anasemanga. Yesu anasema. Pigia tu Bwana makofi mazuri. Just clap your hand to the Lord.
Pigia Bwana makofi mazuri. Hiyo ikifika ukiambiwa upigie Mungu makofi, alafu unapiga makofi kwa kudhoofika, ni kana kwamba hujielewi. Hujui uko kwa miguu ya nani. Amen. Hujui uko kwa miguu ya nani, ni nani ambaye amekufunika kwa mbawa zake. Kwa hivyo ni vizuri unajitambua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jifunze tu kusema amen. Ukisema tu amen unakubaliana. Amen. Haleluya. Because nimesikia wakati nimekuwa nikifuatilia wakati mchungaji alikuwa na hudumu, wakati alikuwa anahubiri akisema haleluya, praise God, Bwana Yesu asifiwe. It's like a new vocabulary imetoka leo, hakuna mtu anaielewa. Ha? Sasa ni kama yeye ako hapa lakini anakuforce. Lakini unajua kwamba ukisema amen unakubaliana na kile ambacho kinanenwa. That is the meaning of the word amen. Kwa hivyo jifunze kusema amen katika kile kitu ambacho unaona kinapendeza, lakini si kila kitu cha kusema amen. Haleluya. Utajikuta unasema amen na iwe hivyo. Mtu anakuambia wewe ni tumbili, na iwe hivyo. Nasema amen. Praise God. So tujifunze, manake tukiwa hapa tunajifunza, we are learning. Ili kwamba hata mgeni akija kutoka kule nje, akija asiboeke, at least apate kanisa ambalo liko alive. And that's what the Lord needs. He wants a church which is alive. Amen. Na nikiona ni mayouth ndio wengi. Kwa hivyo sasa sijui mayouth mnakuanga na shida gani? Kusema tu amen. Na hiyo hivyo inakuwa ni tatizo. Praise God. Hallelujah. Sikia. Yaani hata kuku hajameza punje la wimbi. Lakini bado tunarudia. Nasikia tu hapa kwa mama pastor ndio hiyo sauti ndio nimeanza kuisikia. So kumaanisha yeye ako alive hapa ndani. Other people are dead. But the Bible says that let kiumbe ambaye ako na uhai alisifu jina langu. Sasa sijui wewe umekufa ama uko uhai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tutakuwa tunasema amen. Hello. Tutakuwa tunasema amen. Amen. Tujifunze hivyo na najua Mungu anatupeleka. Actually we are going far and I know God is going to do something. God is going to do something in this house. Amen. Because hata itafika wakati tuna expand. Hapa mahali ni padogo. Tuko mahali padogo. Tuko padogo sana. Amen. Kulingana na maono ya mwenye maono ambaye amebeba maono ambaye ni our father. I know what is carrying as vision. Si maono ya hapa tu, sababu imekuwa exchange maono na mimi na tangu kitambo. I know ni mtu ambaye ako determined kwenda mbali. Praise God. Hallelujah. So tumpatie tu support ili tuendelee. Mtume, ninashukuru, and I want to say that I personally am here. Amen. Yeah, and I'm ready to support you whichever vision yenye uko nayo. Let's work and see that God has done something. Amen. Kwa hivyo I just want to declare officially I'm back, I'm here. Nilikuwa nimejificha kwa mkoo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Jacob alienda kwa mkoo alikaa kwa Laban akakaa kwa Laban. Wakati waliona anaanza kubarikiwa kuna vitu ambavyo Mungu alimkusudia apate, akarudi. So I'm happy that I'm here and I'm happy that Baba ulinikaribisha.
Because I'm not new kwako, unanijua, unanifahamu vizuri, even mom wananijua, na nafurahia sana kuwa in those hands because when I'm in those hands kuna mahali ninaenda. Amen. Unajua kuna mtu unaweza kuwa na yeye lakini anaangalia tu, akiona kuna kanjia kenye wewe unaenda kupenya uprosper, anakuwa kizingiti, anasimama mbele. Amen. But you are the one, you are a servant of God that I know you. And I know you are always supporting. And I know that actually kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. So ukiniona hapa usinione mimi ni mgeni. Praise Jesus. Yes, mimi si mgeni. Because wakati ilikuwa launch nilikuwa hii maono ambayo iliachiliwa hapa, nilikuwa part of it and I'm here now. So tufanye kazi, tuende mbele, tufocus kwa Mungu na yatupeleke na tupate kila ambacho tunahitaji, because I know this is an international ministry or church. We want to make even our parents to be international. Amen. Yeah. Mimi napendanga hivyo. I don't know wewe uko aje, but mimi napendanga hivyo. Ikiwa mahali sitakangi kuwa tu mtu wa kawaida, na sitakangi madhabahu inatumika iwe tu ya kawaida. At least iwe tofauti yenye ikiwa mahali mtu akiangalia anasema, ningependa sana kufika pale. Ningependa sana kuona mchungaji. Ningependa sana kuabudu mahali pale. Unapata tu mtu anakuwa tu na ile tamaa kuuliza mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? So sitaki kwenda kwa mambo mengi. Nashukuru Mungu. Amen. Ya mahali penye tutaanzia, najua Mungu atapanga, na wakati nitakuwa delegated officially, sema officially. Hii nimegrab tu. I've just been grabbing. Si ndio baba? Yes, I know that. Nilikuwa nikigrab. So nikiwa delegated officially, na hata niombewe because I need prayers. Niombewe kwa madhabahu na niweke sasa nifanye kazi. Actually tutafanya kazi na Mungu atainuliwa. Amen. Yeah. Nimetembea na my friend ambaye anacheza pale muziki and I know ndio unamjua because mmekuwa mkiongea kidogo, so sijui ni time ama I don't know kama atawasalimia tu then mambo mengine tuendelee, kwa sababu unajua sasa hakuna time because now kuna mambo mengine inakuja. Ningependa tu asalimie tu kanisa ama asalimie wapendwa, ajitambulishe tu mtu mzima, ajielewa, sio? My brother, welcome.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kumu Justice. Thank you.
Yes. Asante. Kwa sababu wewe ni mtiifu, si kama mchungaji. Unajua mchungaji ukimwambia majina, nataka quote Biblia mstari kama tatu. I thank you. Na asante kwa kusikia mwito na hata tukaandamana. Is my friend. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja na yeye, na ombi langu ni kwamba hapa iwe ni home. Amen. Hapa iwe home. Vile nimekuja huku, naomba hapa iwe home. Najua Mungu anaenda kukuzungumzia. Actually tunataka kufanya kitu, Mungu atainuliwa. So sitaki kwenda kwa mengi, manake nimechukua program na naomba radhi pia kwa kuenda hivyo. Mungu awabariki sana. Naitwa Jacob the pastor Music.
Mpigie makofi mazuri. Mpigie tu makofi mazuri. Amen. Amen. Mungu akusaidie sana. Basi tunaingia katika programu yetu ambapo tunaanzisha na our Sunday school kama tuko.
Sunday school, watoto wetu. Tafadhali tuharakishe. Tuharakishe tafadhali.
Praise God. Praise God again. My name is Patience Kipkirui. I have song. Natamani kutembea nawe. Natamani kutembea nawe. Niongoze, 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 niongoze. Natamani, natamani kutembea nawe. Natamani kutembea nawe. Niongoze, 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 niongoze. Ona amefanya Mungu. Ona amefanya Mungu. Yeye, yeye amefanya Mungu. Yeye, yeye amefanya Mungu. Ona amefanya Mungu. Ona amefanya Mungu. Yeye, yeye amefanya Mungu. Yeye, yeye amefanya Mungu.
Tupigie tu makofi mazuri. Basi kipindi cha dancers. Dancers tuko? Hatuko? Okay. Basi katika nyumba letu sijui kama tuna wageni. Kama uko mgeni tu, ninaomba usimame utusalimie. Last Sunday tulisema ya kwamba sisi tunawapenda wageni wetu. Pia ukisoma katika Mathayo utaona ya kwamba ninasema ya kwamba tuwapende maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na upendo tu. Bwana Yesu asifiwe. Zungukia jirani yako, mwambie tu, hata kama haunipendi, mimi nitakupenda tu. Mwambie tu utampenda. Mimi hata useme unaniua kesho, useme utanipeleka kwa uroho, nitakupenda tu na nikuombee, maana hiyo tu ni roho inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama hatuna wadancers, hatuna wageni, ninaomba tukaweze kusimama kwa miguu yetu, tumwalike baba yetu atuletee chakula ambacho ni cha rohoni. Simama tu miguuni mwako, simama tu kwa miguu yako. Ninataka kuhesabu moja, mbili, tatu. Utapiga makofi, shangwe na vigelegele, na atakuwa amefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono yako tu, andaa mikono yako tu, andaa mikono yako, mikono yako. Haya, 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 haya. Moja, mbili, tatu. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Pigia makofi na vigelegele kwa Yesu. Hey. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Okay, kwanza poleni sana on Sunday.